How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Sisi tunaona ni upumbavu, ni uchafu, ndio kila siku ninavyokuzungumzia hapa. Kule mambo yao ni machafu, uchafuni. Hamna mipango ya mziki, kuna mipango ya kijingajinga. Jana nakwambia mimi naweza nikatoa nyimbo, lopo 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 lopo, uipende, usiipende, utajua mwenyewe. Hivi msanii mkubwa unaweza kuongea maneno kama hayo? Alafu hata kuniambia mimi msanii mkubwa, msanii mkubwa unaweza kuongea vitu kama vile? Kwamba yeye akitoa nyimbo yoyote uipende usiipende, utasikiliza tu. Why? Na unamletea povu. Wewe baki, amka asubuhi, kata viuno na Zuchu, amka asubuhi, nenda mkaoga na Zuchu. Kama hivi leo asubuhi mmeamka, mmetupostia picha uchafu, alafu unasema wewe msanii mkubwa. Why? Jana umegawa kiki mwenyewe. Leo tena watakufuta kiki hiyo hiyo. Eh? Umegawa kiki mwenyewe kumzungumzia Harmonize. Sawa, umemzungumza Rayvanny Alikiba, lakini mwisho wa siku habari ya mziki dozi ya Harmonize. Si ndio? Au ufahamu hilo swala?
Kwa hiyo lengo la kuvujisha hii video maana yake wanafuta kiki za Konde Boy.
Wanataka kupunguza ule upepo. Sasa ule upepo upunguziki.
Unaonaje comment ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kumpongeza Zuchu baada ya kumlamba Diamond Platnumz kwenye kidevu?
Bisandra mnafiki. Wewe kila siku unaanza kushashia vitu ambavyo haviweki. Wewe si ubaki na kijana wako yule. Sawa? Baki na yule mganga wako, inatosha. Haya mambo ya vijana achana nayo.
Kwa hiyo mama Dangote amekosea kumpongeza Zuchu kwa tukio hili.
Sana. Wanawaharibu watoto wa watu kila kukicha, atawapongeza wangapi?
Kwani Zuchu ameharibiwa?
Wanamtumia tu, mwisho siku atamwacha.
We, Kwani ataachwa?
Kwani Tanasha yuko wapi? Mabeto yuko wapi?
Ah, ngoja ataachwa.
Sana.
Au unamuonea wivu Diamond Platnumz anapokuwa ana enjoy mapenzi ya Zuchu eh? Kwamba ni MENEJA Dingano naumia sana.
Akifanya maendeleo ya muziki huko ndo kwenye chachu ya wivu, sio mapenzi. Mapenzi yapo tu. Tena wapo peace card na watoto wazuri kuliko hata huyo unomtaja hapa. Yeah.
Nimeona watu wengi wamempongeza mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kuonesha mapenzi na Zuchu. Wale watu ambao wamempongeza Diamond Platnumz kuvujisha hii klipu, labda unawaambia nini?
Ni machawa hao. Si hawana mpya. Hawana njia ya kwenda mjini. Watafanyaje sasa? Eh? Watafanyaje kwa mfano nikuulize wewe? Wanaendaje mjini?
Hawana mpya.
Hawana mpya, nimekuambia swaga hamna, idea zimeisha. Sasa wewe Diamond wa kufanya yale mambo na mtoto kama yule. Kwanza Zuchu ana miaka mingapi?
Zuchu?
Zuchu ana miaka mingapi? Zuchu ana miaka sijui 19, 20. 20 anafika Zuchu. 20 afiki Zuchu.
We,
Zuchu 20 afiki.
wewe ni mtoto.
Mimi kwangu mimi namuona mtoto. Wao sio walisema sijui Paula, sijui nani, sijui au sio bwana? Leo wanafanya hayo hayo wenyewe. Paula akionekana mwanafunzi kwa Harmonize. Paula akionekana mwanafunzi kwa Rayvanny.
Kwa hiyo ingekuwa Paula pale ingekuwa kesi.
Kwani Paula na Rayvanny ilikuwaje? Si mwanafunzi?
Paula na Rayvanny?
Ilikuwa mwanafunzi. Si ndio? Yeye Mwambino anavyotembea na Zuchu. Zuchu ni mtoto mdogo yule. Sawa? Kwa sababu Mwambino bana miaka 30 na.
Mwambino.
Yeah, hata 37 anafika. Zuchu ana miaka 20, nakuuliza wewe. Kwa hiyo huko ndiko ambako walikobakisha.
Kuchezeana.
Basi.
Na wala sio kwenye muziki tena.
Muziki umeisha.
Na zile show zimebuma pale Marekani.
Show Marekani tu. Nilishaongelea toka mara ya kwanza hapa. Show sio Marekani tu. Wamtafutie kwanza show Mbeya, Mwanza ndio wampeleke Marekani. Haya yote niliyajua hayo. Na nilijua mapema tu. Marekani nimekuambia sio kama pua kila mtu anayo. Umeelewa? Kule huwezi kusikiza muziki wa kwikwi wala zungusha. Yeah, kule unasikiza nyimbo tu za wanaume wa Nigeria, Uganda.
Sawa. Nimeona baada ya Diamond Platnumz kupost ile clip, Tektu, nimeona baada ya Diamond Platnumz kupost ile clip, Diamond Platnumz ameandika ujumbe kwamba nitakupenda milele Zuchu.
Nimekuambia hizo ndio njia zao za kwenda mjini. Kwa nani wasiojua kwamba Zuchu na Diamond wanatoka? Unatuandikia ili weje? Tuamini nini?
Nampenda sana mtoto huyu mzuri Zuchu.
Sio kumpenda, tunaona wanavyopendana. Na tunaona sehemu tofauti tofauti japo kwamba wanaficha. Sisi tuna mapicha kibao tu ya uchafu. Sawa, ambayo tunajua kabisa wao ni wapenzi. Wanaficha ficha tu. Wakiona wanatafuta kiki ndio hivyo, wanatalambana, mara watashikana paja, watashikana kiuno.
Mradi waende mjini. Kwa hiyo tumeshazoea drama drama zao.
Lakini meneja Dingano, unaona kabisa ni sahihi mwanamuziki kumbusu bosi wake, yani mfanyakazi kumlamba kidevu bosi?
Kwani Baba Levo anasema wana nini? Wanazaguana,
Zagamwana.
Wanazagamuana. Wao wanazagamuana. Sasa mimi una wivu wa nini? Si mpenzi wake?
Mfanyakazi anamlamba kidevu bosi.
Mfanya kazi hiyo ni demu wake. La. Mfanya kazi asubuhi ikifika saa 4 usiku mpenzi wake. Wana nini? Wanagavu nini?
Hivyo hivyo. Wanagusana gusana.
Wanachakachuana labda. Yaani kiufasaha watu wanielewe, wanachakachuana. Ikifika saa 4 usiku.
Kwa hiyo mchana wasanii, usiku
wanachakachuana. Na inafaa.
Pumziko.
Inatosha. Lakini ajue kwamba anachokifanya sio sahihi.
Diamond.
Ya, anatakiwa ampush dogo kimziki, amfikishe kimafanikio ndio aweze kumrubuni. Nataka kimwacha, atamwacha kidogo ne mchele upo. Sasa hivi pale rafiki yangu angepigwa chini ndapi?
Zuchu
Akipigwa chini ndapi? Anapiga show Marekani analia bila kiacho. Basi ndapi? Ataenda Zanzibar kwenda kuomba makalama au sio? Ya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ninachokiona wanafanya vitu vya kitoto sana upande wa pili. Hasa Mwambino na Zuchu wanafanya vitu vya kijinga sana. Wanatuaminisha kwamba mziki umeisha. Wanatuaminisha kwamba idea zimeisha. Na wanatuaminisha kwamba wamekubali kwamba Harmonize ni mtu aina gani. Na wamekubali kwamba Harmonize kimziki na kuandika ni namba 1 Afrika au Tanzania, Afrika Mashariki kwenye uandishi. Jana wamethibitisha hilo. Na leo walivyopost ile picha ya kuchumiana ndio wametuthibitisha kabisa bana sisi mziki umetushinda.
Kwa hiyo wale jamaa wamefeli muziki, wamefeli muziki.
Nadhani mziki sasa hivi kwa wamefeli, wameapa nafasi kidogo mapenzi na sio mbaya. Unamwagilia moyo kwanza, akili ikirudi unarudi kwenye kazi. Ni vitu vya kawaida tu. Ya, kwani mara ngapi watu hawatoe nyimbo? Alikiba alikaa miaka 3 hapa hajatoa ngoma. Alivyorudi sio yupo mpaka anapiga show Marekani huko. Yeah. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo. Sio kwa sababu hujatoa nyimbo mwezi mmoja miwili basi wewe ndio umeshuka, hapana. Inategemea soko lako unalitafuta kwa staili ipi. Ya, kwa hiyo ninachokiomba sasa hivi waendelee tu kuchakachuana. Wamwachie kwanza Rajabu afanye mambo yake. Akili ikiwa kaa utarudi kimziki. Ya, vitu kama hivyo.
Nimeona wadau mbalimbali wamemlaumu sana Diamond Platnumz kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz huenda akawa ameshuka kwa asilimia kadhaa baada ya tukio hili.
Kwani wajui kama ameshuka? Sio baada ya tukio hili. Ameshuka long time ago.
Diamond.
Mwaka huu wote Diamond hajafanya kitu chochote. Ya, kwa sababu sisi tunaenda kwa namba. Huu mwaka hajafanya chochote. Ya, amejikita kwenye mambo yake mengine ya biashara na mambo yake mengine ya kimapenzi, na amejikita kwa ajili ya chawa siku hadi siku. Anaajiri machawa siku hadi siku kwa sababu ya Harmonize. Kwa hiyo inapendeza kutumia muda kwa ajili machawa, na sisi tunahitaji wale machawa wake wao wengi ndio wanatupushi. Na inapendeza awe busy kidogo na mapenzi, kwa sababu muda mwingi walishaachana Tanasha kwa hawana muda wa mapenzi, acha jimumuzishe sasa hivi. Inapendeza kumwagilia moyo, ni vitu vya kawaida.
Inasemekana kwamba mwanadada Zuchu amempa limbwata ama mwanadada Zuchu amemloga kidogo Diamond Platnumz ili Diamond Platnumz asione wadada wengine. Kwa busara zako meneja Dingano, ni kweli kwamba mwanadada Zuchu amempa limbwata Diamond Platnumz? Kwa sababu wengi wengi tunaona Diamond hafurukuti kabisa kwa Zuchu.
Limbwata ni nini?
Yaani limbwata ni zile dawa za kumshika mtu.
Kiupande fulani naweza nikaamini. Ya, kwa sababu akili ya Diamond na sasa hivi ya Duko na Zuchu kidogo naona kabisa kuna mapungufu hapo.
Kwa Diamond kalishwa limbwata.
Sasa Diamond toka Wanazari, Tanasha na watu wengine. Ushaona Diamond anajibembesha bembeza kama vile. Mbona adeka deka vile? Ndio ujue mimi kwa upande wangu naamini Zuchu kamkamata mshikaji.
We.
Yaani nimependa alivyomkamata. Amemtuliza kwa sababu alikuwa anatuharibia sana watoto wa kike. Anatuharibia vizazi vyetu. Kwa alivyompata Zuchu Mswahili mwenzake, akamkamata. Sasa amemkamata Mswahili mwenzake. Tanasha sio Mswahili. Zari sio Mswahili. Mobeto sio Mswahili. Kwa amemkamata Mswahili mwenzake wanaendana. Yeah. Kwa hiyo huku wanasaga naye huyu anasaga. Mambo yanaenda. Huku anasaga, huyu anasaga. Mambo yanaenda.
Mtoto wa mama Khadija Kopa huyo.
Sasa mtoto wa kumbe mtoto nani?
Mtoto wa mama Khadija Kopa.
Sasa unategemea nini? Mtoto wa kungwi unategemea nini? Mtoto wa mama wa mjini unategemea nini? Mtoto wa Dar es Salaam kalikuta jiji yeye wa kwanza kuimba taarabu, unategemea nini Zuchu kwa na Diamond? Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo.
Hapa ni kukamatana tu.
Mama sio kwamba mjinga, anajua anachokifanya.
We.
Ana akili Kopa sana.
Litawachoma hilo.
Vibaya mno. Ana akili sana bibi mkubwa. Sasa kupiga hela tu kwa wajinga wajinga yuko vizuri. Ndio maana alimpeleka moja kwa moja Tandale, nenda kaishi huko. Alijua kuna mtu anamtega hapo. Na yule bwana siategeki. Akiona tu hivi kaingia. Pata kumtega kwa tundu la sindano. Wale pale safi tu. Wanaliziwana wenyewe, wanapendana, wananyonyana kama hivyo, wanaambia wanapendana. Kila sehemu wapo. Safi.
Lakini mapenzi ya limbwata ni mazuri kweli?
Sio mazuri.
Mapenzi ya limbwata.
Ukisema mapenzi ya limbwata maana yake ni mapenzi ya muda. Yanachukua muda aidha mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, lakini siku ikifanya ndani mnasahau yote mliyofanya. Ndio mapenzi ya kichawi. Maana kumkamata mwenzako na kumloga mwenzako ni kitu kidogo. Lakini ujinga wa mapenzi ya kichawi hayana ukweli. Kwa hiyo siku akibumbuluka ndio siku ambayo mnataka mfanikiwe. Siku mnataka muingize dola ndio siku anabumbuluka hapo hapo ndio wote mnakuwa maskini.
Yaani ule mzizi utakuwa umeshayeyuka ule.
Yeah, of course vile vitu si vina nguvu. Ukipoteza nguvu zake muda fulani navyo vinapotea. Kwa hiyo kama sio mjanja kuliniu sisi tunajua kuliniu sisi. Autoboy.
Kwa hiyo mganga wa Zuchu yuko good kabisa.
Mkali sana.
Mganga wa Zuchu.
Nitamtafuta mganga wa Zuchu.
Mganga wa Zuchu.
Mkali mno. Nimemuelewa vibaya mno, nitamtafuta. Nitamshauri Angela aende kwa mganga wa Zuchu. Ya, ili amnase kinasa msukuma vizuri. Unajua maana Angela naye sasa hivi nasikia da. Kwa hiyo ndio hivyo. Ya, ila upande wa pili kiukweli idea zimeisha.
Bwana Meneja Dingano, tumezungumza vitu vingi sana. Ningependa umpe neno moja tu Diamondplatnumz kwa vitendo hivi vya kuendelea kumsifia sifia ama kumtaja Harmonize kwenye matukio mbalimbali.
Anafeli kimuziki. Anatakiwa afanye kazi. Sawa? Anatakiwa afanye kazi, anafeli kimuziki. So, nitazima TV yangu, achana TV hapa tupo kwenye interview. Anafeli kimuziki na mshauri. Pili, a focus kwenye biashara kama muziki umemshindwa. Aache kudisi watu. Aswa live, disi mtu kwenye muziki. Harmonize ni kudisi kwenye ngoma tu, kwenye instrumental tu. Hawezi kudisi sehemu za watu kama wewe. Yaani akupe kula, akupe kiki, aonekane yeye amechemka. Hatufanyi hiyo kazi. Kwa hiyo ninachomshauri aingie studio, apige ngoma mzuri, Harmonize naye zimguse, Harmonize naye ingia studio, toa ngoma mzuri, Diamond zimguse, ndio ushindani wa muziki. Kama ninavyozungumza, muziki tushirikiane, tupeleke muziki mbele. Wa kwanza yeye ndio aoneshe kwanza taswira ya kushirikiana. Sio yeye anajili machawa, sio yeye kila siku anakesha kwa ajili machawa wengine wa kike kumsema Harmonize. Tunasema tushirikiane. Hatuwezi kushirikiana kwa staili hizo.
Kwa hiyo Mwambino anajizima data.
Kinachotakiwa pambane na hali yake. Harmonize ameshakwambia muziki ni kama kambi ya kambale. Kila mmoja anafanya anachokitaka, mkubwa anafanya chake, mdogo anafanya chake. Kwa hiyo yeye anatakiwa apambane nao watu wake.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.